Ibada. Ukiangalia fungu lile la 36, ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni. Eliya, wakati wa kutoa nini? Dhabihu ya jioni. Huu ndo ulikuwa ule muda wa nini? Ibada ya jioni. Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie. Pale ambapo Eliya alirejesha ibada ya kweli, ndipo ambapo watu wakarejeshwa, na ndipo ambapo Bwana akasikia. Haleluya. Pale tunaporejesha ibada ya kweli, watu wanarejeshwa, familia zetu zitarejeshwa, kanisa letu litarejeshwa kwa Bwana. Magonjwa tunayoyapitia yatapelekwa kwa Bwana. Matatizo ya uchumi tunayopitia yatakuwa kwa Bwana mpaji wa yote. Pale ambapo tunaona mambo hayawezekani, tutarudi kwa Bwana wa kweli badala ya kwenda kutafuta suluhisho ambazo hazitupatii majibu yoyote. Na kwa uhakika ukiangalia fungu la 38, ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketeza na kuni na mawe na mavumbi, ukayalamba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Haleluya. Hapo ndipo ibada ya kweli, ibada zile za asubuhi na jioni zikarejeshwa, na ndipo ambapo ushindi ulipatikana. Ukisoma fungu lile la, sitalisoma kwa sababu ya muda, lakini fungu lile la 41 mpaka 46, pale ambapo mvua ilikuwa imekoma kwa muda wa miaka 3, mvua ilianza kunyesha tena. Haleluya. Mvua ilianza kunyesha pale tu ambapo ibada ya kweli ilirejeshwa Israeli. Hii mvua ilikuwa ni ishara ya kuwa Mungu ni mtawala, muabuduni yeye. Bwana alirudi kwa wana wa Israeli kwa kuwa walirejesha ibada ya kweli. Tengeneza madhabahu yako binafsi, Bwana atarudi, utapata ushindi dhidi ya dhambi. Tengeneza madhabahu yako ya familia na ibada itapokelewa na familia zitaponywa. Tengeneza madhabahu ya kanisa letu, watu watarejeshwa na kanisa litastawi. Tengeneza madhabahu yetu kama jamii, kama nchi na nchi itaponywa. Pale ambapo tunaamua kurejesha ibada ya kweli kwa Bwana, pale ambapo tunaamua ya kuwa mimi sitotoka miguuni pake Yesu, kwa kuwa hapo ndo maneno yake ni matamu. Pahali palipo heri, naomba niwe hapo kila siku. Sitaki kumwacha Bwana wangu asubuhi, sitaki kumwacha Bwana wangu jioni, sitaki kumwacha Bwana wangu katikati ya siku, kwa kuwa madhabahu yangu ni sehemu yangu ya kukutana naye, sehemu yangu ya kumshukuru, sehemu yangu ya kujitoa wakfu, sehemu yangu ya kumwomba anipatie dira ya maisha. Unaporekebisha madhabahu yako, ushindi ni hakika. Kwa nini tunajisumbua na dunia? Kuna vita inayoendelea leo. Ni vita kati ya shetani na Mungu dhidi ya nafsi yako. Je, maisha yako binafsi yanadhihirisha ya kuwa wewe ni wa nani? Je, wewe ni kama hawa manabii wa Baali ambao wanamtumikia miungu ya dunia lakini majibu hayapatikani?
Wewe ni kama wana wa Israeli ambao wanajikuta wanasitasita katika maamuzi, wanajikuta wanayumbishwa na kila upepo wa dunia hii, wanajikuta pale ambapo wanakuja kwa Bwana na hawapati majibu, basi wanasema ya kuwa Mungu hana nguvu, tuende katika njia mbadala, tuende katika waganga, tuache imani kwa kuwa sitapata suluhisho. Au je, unasimama kama Eliya kurejesha madhabahu na kumrudisha Mungu wa kweli? Wewe uko wapi? Wewe uko wapi? Wangapi wanataka kusema siku ya leo ya kwamba mimi nataka nisimame upande wa Bwana. Nataka nijenge upya pale ambapo pamevunjika katika mahusiano yangu na Mungu. Nataka nitengeneze tena ibada zangu za asubuhi na jioni ziwe ibada za shukrani, ibada za dhati, ibada za kujiweka wakfu kwa Bwana. Nataka nirejee madhabahuni. Nione kwa kunyosha mkono wako. Haleluya. Kwa nini tusiimbe wimbo? Na nataka